Manufaa mno kwa nchi yetu, ni la manufaa kwa mkoa wetu wa Geita. Hapa tulipo, mtu anayejua fursa ni nini ataanza sasa kufuatilia ili aanze kuandaa, maanake wawekezaji watakuja. Lakini hizi fursa zinamkuta mtu aliyejipanga, haziwezi kuja kama wewe hujajipanga. Na sisi mkoa wa Geita tunataka tujipange, zikija fursa hizo wawekezaji wakija watukute tuko sawa. Hapa ukiwauliza tuna fursa gani? Aha, uvuvi, sijui utalii nini. Ukiwauliza mmejipangaje kuwapokea watalii? Hoteli mnazo? Hatuna. Watumishi waaminifu ambao hawataibia wateja mnao? Hatuna. Sasa umejipangaje kupokea wawekezaji? Kwa sisi tunatamani tujipange, ndio maana hata hii TAKUSCA tunampongeza Mheshimiwa Rais, tujipange kwa ajili ya Watanzania kuchangamkia hizo fursa na kuzipokea. Tusipojipanga watakuja na wageni, watachukua, tutabaki tunalalamika na maneno mengi, lakini fursa zitatupita. Lakini na sisi tuna mbuga za wanyama pamoja na wawekezaji, tunategemea pia kupokea watalii katika mbuga yetu ya Rubondo, watalii katika mbuga yetu ya Burigi Chato, kote huko tukikaa sawa, maana yake wananchi watafaidika. Watalii wanapokuja wengi, kila mtu mmoja mmoja aliyejiandaa atafaidika. Mama ntilie msafi aliyejua uadilifu, anarudisha chenji sahihi, apandishi bei kwa mtalii, atafaidika. Lakini yule mwizi hapa, mtalii anamwambia teksi 20,000, akipanda Mswahili 5,000. Utafanya siku moja, siku ya pili anakuwa ameshaambiana kwa wale, yule ni muongo, wanapeana namba, hawaji tena kwako. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa ndugu zangu, nilikuwa nasisitiza kwa sababu hamna kitu mimi kinaniumiza na kuniumiza kichwa kila siku. Tutafanyaje Watanzania wawe wachapakazi? Tutafanyaje wawe waadilifu? Tutafanyaje wawe na bidii, wawe waaminifu? Ni mtihani. Kupitia chombo hiki tunaamini wapo ambao tutawaokoa kama Watanzania na nchi yetu iweze kupata sifa nzuri, sio tu ya wasomi bali pia watu wenye maadili yanayotakiwa.